Wahenga walisema kabla hujafa hujaumbika. Huyu ni mtoto Kurwa John aliyezaliwa bila ya mikono. Baada ya kuzaliwa kwake alitupwa na baadaye wasamaria wema wakamwokota katika wilaya ya Kinondoni huko Dar es Salaam. Mtoto huyu amekuwa na hatimaye ana uwezo wa kueleza juu ya ndoto yake kubwa anayotamani kuitimiza katika safari ya maisha yake. Mtoto huyu ambaye anakula kwa mguu lakini pia anaandika kwa mguu amezungumza na Global TV Online ambayo imemtembelea kijijini kwao katika kijiji cha Migoi, wilaya ya Bagamoyo, mkoani Pwani. Na haya ndiyo aliyoyaeleza.
Unaitwa nani? Eh? Kurwa. Kurwa John. Unasoma darasa la ngapi? Chekechea. Sasa nani anayekufulia nguo? Anti. Unakulaje chakula? Eh? Unashikaje kijiko? Eh? Unashikaje na mguu? Unaweka wapi? Eh? Unaweka hapo. Afu unakula. Bwana, huyu bwana mnamsaidiaje yani kwenye kuoga nini?
Kwenye kuoga anaogeshwa. Kwenye kuoga anakuwa anaogeshwa.
Na nani anamuogesha?
Wadada wanamuogesha, wanakuja na zangu wanamuogesha, wengine wanamuogesha leo, wengine kesho. Wanamuogesha ni hao wadada walioko hapo ndio wanamuogesha.
Sasa kwenye kuandika inakuwaje darasani?
Kuandika anatumia mguu kuandika.
Anatumia mguu. Ilikuwa kuwaje mpaka anafikia hatua hii?
Huyu ninavyosikia alizaliwa hivi hivi.
Alizaliwa hivi hivi. Sasa yeye anavyoelezea mkikaa naye anasema yani ndoto yake ni nini?
Hiyo sijajua ndoto yake bado.
Ati unataka kuwa nani? Eh? Nini?
Mwalimu anasema. Kuwa mwalimu.
Akimaliza shule.
Ninamsaidia, ila kuna baadhi ya vitu anafanya mwenyewe. Kwa mfano kula anakula mwenyewe, hata kuandika anaandika mwenyewe. Vile vitu vigumu tu kama kwenda uani na nini, hivyo ndo tunalazimika tunamsaidia. Lakini kula na kumuogesha pia tunamuogesha, lakini kula na hata kujifunika shuka anajifunika, kuandika anaandika mwenyewe.
Sasa kuandika inakuwaje yani?
Anatumia mguu.
Anaandika vizuri kabisa?
Kabisa.
Anasoma darasa la ngapi?
Kulwa yuko chekechea kwa sababu alichelewa kusoma kulingana na mazingira. Kwa hiyo baada ya sisi kumpokea ndo tulimpeleka chekechea, ndo ameanza chekechea ili mwakani tumpeleke sasa shule.
Nipe historia yake kwa ufupi sana.
Historia ya Kurwa kwa ufupi ni kwamba tuliletewa na askari polisi Msimbazi pamoja kushirikiana na waandishi wa habari wa Channel 10 ndio waliotuletea. Ina maana walimtoa mtoto mtaani katika wale watoto wanakuwa wanaombaomba pale, alikuwa anaumwa, alikuwa na hali mbaya sana. Kwa hiyo walimchukua wakampeleka hospitali, baadaye wakafikiria wakakuta kwamba ni kwamba hana ndugu, ni kama ametupwa tuseme.
Babu, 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 nihadisie hadithi nzuri.
Oh, hapo zamani za kale palikuwa na jabali mmoja tu. Jabali huyo aliweza kusafiri umbali mrefu hadi Uchina, na jabali huyo watu walimsifu sana kwa kuwa alikuwa ni mwaminifu, na hata ukimtuma kitu anakuletea kwa wakati, tena bila gharama kubwa. Je, unamjua aliitwa nani?
Pana babu.
Aliitwa GNM Cargo.
Ndiyo, GNM Cargo, mahodari wa usafirishaji wa mizigo kutoka China kwa njia ya forodha. Tuma pesa kwa wakala China, alafu GNM Cargo tuukague mzigo wako, tuupakie na kuusafirisha. Tupigie leo 0677 066 551.
GNM Cargo, we voyage your dreams.
Global TV ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa mahali pengine, visa vya kusisimua, mikasa, matukio ya kijamii ya kuhuzunisha, pamoja na matukio yasiyo ya kawaida. Tupigie leo kwa simu namba 0657693210. Zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yatakayokidhi sifa na vigezo vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi ili ujinyakulie zawadi nono.